MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Of course tulikufahamu kule mwanzoni katika upande wa Video Vixen, ukaja kwenye uigizaji which is unafanya poa kwenye pazia kupitia DSTV, lakini ukaja tena ukafanya upande wa Video Vixen. Actually moja kati ya chupa kali sana ambalo mlilifanya ni Utu ya Alikiba, lakini video ulivyoifanya uliipatia comment pia zilikuja tofauti sana kwa upande wako, na umesema ni mtu ambaye uko very emotional sometimes unalia and stuff like that. Comment zile za kuonekana, kwa sababu watu wengi walikuwa hawa comment kile ulichokifanya kwenye video, cause kwenye video mmeua mmepatia, lakini watu walianza kuconnect dot kama vile there is something going on between you and Alikiba, kama vile kuna mahusiano ya kimapenzi kati yako wewe na Alikiba. Hizi comment ulizihandle vipi?
I don't know, kwenye kitu ambacho niliweza kukihandle vizuri sana ni situation ya mimi na Ali, kwa sababu ni kitu ambacho hakijatokea.
Oh yeah.
Ukiwa kwenye situation ambayo haijatokea, you don't give a fuck, you don't, you care less.
Which is not true. Yeah.
So I did not care at all for the first time in my life.
Yeah, haikukusumbua kabisa. Oh yeah.
Haijanisumbua kabisa.
Oh yeah.
Siku ilinisumbua, kuna clip tu nilikuwa like nimemkalia Ali juu ile.
Ile clip ambayo umemkalia ile.
That clip walimtumia sana boyfriend wangu, marafiki zake. So boyfriend wangu actually aliona, alikuwa anajua ipo kwa sababu ni scene ambayo ipo na ilionekana kwenye video.
Oh yeah.
So for kwake yeye ilikuwa ni sawa, lakini marafiki zake walikuwa wanamtumia sana, wakawa kama wamemjaza fulani hivi, so akaniambia like what's this na nini.
Wanamjaza.
Hicho ndo kidogo kilinisumbua, lakini huko watu wengine
Was he aware? Alikuwa anajua kwamba hiyo video mtakuja kufanya yeye?
naenda kushoot. Yes.
Ulimwambia kila kitu?
Mimi na shoot video ya Alikiba, boyfriend wangu alikuwa Tanzania, bahati nzuri boyfriend wangu hakai Tanzania, lakini wakati na shoot ile video alikuwa yuko Bongo na ilikuwa niende naye, lakini sasa ikawa tulishoot Mlima Kilimanjaro, so routes zilikuwa nyingi sana, kwamba tukichukua ndege tukifika Kia we have to go sijui where, we have to go there, mambo yakawa mengi, ndo tukaona like it's a long process, ndo nikaenda mwenyewe.
Yeah. Hiyo hiyo clip pia ya kumkalia katika page za umbea, page za udaku zilianza kuleta story kama vile ilienda kuharibu mpaka katika ndoa ya Alikiba. Kwa upande wako haikuwa na pressure kuonekana wewe ndo mtu ambaye unadaiwa umeenda kuvunja ndoa ya Alikiba?
Actually nijisikia vibaya. Yaani mimi ni mtu fulani hivi ambaye sipendi kuwa, ni bora wewe usikose furaha kwa mambo yako mengine kuliko wewe usikose furaha kwa sababu yangu. Yaani mimi niwe sababu kwamba wewe you are not happy just because of me. Hicho kitu huwa kinaniumiza sana.
Yeah.
Kwa mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye na ni bora ni wewe yani nibebe maumivu mimi kuliko wewe. So actually nilijisikia vibaya kusikia ile issue kwamba mke wake na nini. Na at some point mimi tunaona yani wanawake wanaodate na wasanii ni issue.
Oh yeah?
Ni issue sana. Kwa sababu hata ingekuwa ni mimi obvious, yeah, nisingependa mwanaume wangu afanye vile.
It's pressure.
So mimi nimemuelewa, lakini at some point pia iliniumiza kwamba like
Unaanza kuhusishwa wewe na nini ya?
kama mimi ndo nimehusishwa tena, it's not a good thing, kwa sababu hata yule mwanamke anaweza kunichukia probably hata sio kweli bila yeye kujua, kwa pressure tu za mtandaoni.
Oh yeah. Yes. Oh yeah. Unajua pia hiyo ilikuja na kuna caption ambayo uliandika, I think ilikuwa ni siku ya Valentine's. Actually ilikuwa ni wiki kama kuelekea kwenye Valentine, ukasema ni kama vile umemwandalia nini chaka lako, cause sisi tumekuandalia video ya Utu. Ndo nadhani watu wakaanza kuconnect kwamba nyie actually hapo ulikuwa umepost picha ambazo mnaonekana mko location na Alikiba, ambazo of course baadaye zikaja kuonekana kwenye ile video kwamba umemwandalia nini chaka lako.
Yeah.
Sisi tumekuandalia zawadi ya video ya Utu.
I was trying to support Alikiba. Okay, I don't know kama hichi kitu ni true or not, lakini nowadays so many stuffs zinaenda na kiki. So many stuffs. Yani like There has to be something.
Attention iwepo.
Attention lazima iwepo kwa kitu kwenda. So by the time na post hiyo, mimi ni caption tu ilinijia kwenye ni mimi mwenyewe.
Na ni wewe mwenyewe, sio timu yao kina Alikiba wala mtu yoyote akukwambia.
Sio mimi tangu nimemaliza kushoot video ile na Alikiba, hatujai kuwasiliana at all.
At all?
Alinitumia nyimbo siku ambayo imetoka, na alinitumia actually, alikuwa na chat naye Snapchat,
Oh yeah. Oh yeah.
hata namba ya simu ya Ali sina.
Oh yeah?
Yeah, so alinitumia Snapchat akaniambia nyimbo yetu imetoka. Nikamwambia okay, nikaisave, lakini sijai kuwasiliana naye kabisa since then.
Since then.
Hata mi caption zangu zile nazopost nilimwambia tu kitu kimoja. Alipost picha hakunitag, nikamwambia hujanitag, ni tag pale.
Oh yeah.
Akaniambia nitakutag, mbona una haraka? Hicho ndio kitu tuliwasiliana. From there
That's it.
picha nikipost, mpaka kuna muda pia mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa naona, huyu ataniona huyu dem vipi? Tumesha shoot video, wewe unashoboka nini, una post post picha na caption hivyo za nini?
Unashoboka nini? Oh yeah.
Lakini at some point niliona mimi, yeah, binafsi, lakini at some point nikaona kama this is the only way I can support the video to watu wakende kuangalia nini.
Yeah. Hiyo ni mtazamo wako ambao ulikuwa nao though. Sasa hii caption ni nadhani comment zake pia uliziona hapa. Of course Baba Levo pia naye alicomment hapa. Pale wapo watu wengi sana ambao walicomment, lakini Baba Levo hakukaa mbali na hii caption yako, alitia wino pale.
Baba Levo, I don't know. Baba Levo, si you all know he's crazy.
Oh yeah.
Unajua kuna watu ukiwachukulia serious unaweza ukaonekana kwamba una tatizo. Ni kama Baba Levo. Caption zake nini anazo eti caption nini, comments ukizichukulia serious sana unaweza kuwa you are not okay.
Oh yeah.
Baba Levo anapenda tu kunitania.
Mara nyingi sana naona anakuja. So hii ulichukulia kawaida tu, like ulimchukulia huyu ni Baba Levo and that's it.
Yaani ndo kama mimi kama nilivyosema tu kwa ujumla.
Kwa sababu Baba Levo ni kama vile pia alienda kutaka kuipigia mstari like you two are dating.
Yeah.
Kwa ile tafsiri ya comment yake.
Ndo sasa kwa sababu hajui na yeye. Baba Levo pia ni mtu, sio mtu nakaa naye mpaka tukutane ndo tunaweza tukakaa tukaongea.
Oh yeah.
Lakini apart from that pia hatuongei, yani siwezi kumwambia kwamba you know pale sio kweli, ilikuwa hivi na hivi na hivi. No, no, no. So pia na yeye alikuwa hajui, na watu waga wana assume tu kwamba unajua ma video vixen ni watu wanalala na wasanii nini, so yeah.
Oh yeah. Hivi mpenzi wako anashika simu yako?
Yeah.
Oh yeah. Na anakutana na hizi labda hizo chat hizo, labda mfano hizo messages and stuff like that.
Yes.
Oh yeah.
Me, I'm an open book. So if you want to touch my phone, it's there.
Go ahead.
Yeah, I have nothing to hide.
Oh yeah. Na wala haileti shida wala nini.
Lakini anakuwaga sometimes analetea shida kwa watu wanaonitongoza. Sasa ujue hiyo sio shida yangu eh. Mwanaume akiwa ananitongoza mimi sio tatizo. Tatizo ni the way I respond. Huyu ananitaka, mimi na respond nini? That's where we have to fight.
Oh yeah.
Lakini huwezi kusema eti una LilOmmy ananitaka, wewe unanikasirikia mimi. Sasa how is that my problem? Yeah.
Yani wewe unavo respond ndo should be the problem.
Ndo shida ya, ndo should be the problem kwamba response yangu imekuwa ni nini?
Oh yeah. Oh yeah. Lakini haijawahi kuleta noma at all wala nini.
Hapana.
Oh yeah, I like that.
At some point nashukuru he is very understanding.
Oh yeah.
Yeah.
Najua wewe ni mmoja kati ya warembo ambao of course artist wengi wangetamani kufanya music videos na wewe. Ulianza way back time fulani hivi kama uka take a break kiaina, lakini pia ukaja katika upande mwingine wa biashara, ujasiriamali, then umekuja kuibuka kwenye pazia uigizaji. This time hata kama ukifanya videos haufanyi ile kivile, yani unagusa moja unadonoa and stuff like that.
Yeah.
Kuna management unafanya nayo au ni wewe mwenyewe ni maamuzi yako, na unaangalia nini mpaka unaamua kuingia kwenye video ya msanii? Na huenda labda kuna request nyingi zinakuja zingine kama unazitosa hivi. Kwa nini unakataa request nyingi sana za kufanya videos?
Kwa sababu nataka kukua. Yaani mimi I want to grow. Unajua ni kama saizi tuseme tumchukulie mfano nani? Let's say Diamond, umwambie aende akafanye show ya milioni 5 au milioni 10 wakati ameshajiwekea dau lake ni labda 20,000. Umeelewa?
Yeah.
Unapotaka kukua inabidi ukubaliane na mabadiliko.
Una set standard.
Lazima you have to set standards kama umeamua kukua.
Yeah.
Usipoweka standard, that means you're not growing. So mimi nimeamua kukua. Alikiba ni msanii mkubwa sana Tanzania, nje ya Tanzania. Mimi nina fans sasa hivi Kenya, mpaka kuna articles Kenya nilikuwa naandikwa. So nimeshakuwa mtu ambaye nimejulikana Kenya wapi, just because tu nilikuwa kwenye video ya Alikiba.
Yeah.
So for me to grow, Basi at least nifanye video na mkubwa zaidi ya Ali.
Oh yeah.
Umenielewa?
Yeah, hiyo ndo target yako.
Target yangu. Lakini ukisema nimefanya video na msanii mkubwa afu tena kurudi tena chini, itakuwa like I make sense.
Oh yeah. Oh yeah.
So I'm trying, lakini kwa naangalia pia na nyimbo. Kama ni mtu una nyimbo ambayo najua kabisa hii ni hit song, hit song imetoboa, basi tunafanya.
Oh yeah.
Lakini tu nimeset standards kwamba nataka kukua. So for me kufanya video sasa hivi at least basi niangalie na huko nje basi Wizkid nani hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Levels hizo hapo kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Sasa pia nataka hapo hapo turudi katika point ambayo of course uliwahi kupitia. Kuna time sijui nini kilitokea hapa, na kurudisha nyuma kidogo, then tutarudi. Unajua tukikaa hapa kwenye The LilOmmy Podcast tunapiga story tu. Wakati ule uko chuo na hujamaliza chuo, kuna time haukuwa active kabisa kwenye social media, kwenye social networks. Yani kama ulipotea fulani hivi, afu baadaye ukaja ukaibuka, na ulivyokuja kuibuka ndo this version of which tunaona leo like umebust kabisa. Lakini hata ulivyokuwa ukipost by then, mimi nimeweza kufuatilia muda mrefu sana, you know you're my girl since then, right?
Yeah.
Alafu baadaye caption zako, vitu vyako, and the way ulivyokuwa unaandika somehow somewhere, unajua on social media you can tell kama mtu anapitia shida. So it was like kama kuna vitu ulikuwa unapitia, though ulikuwa huviongei direct, lakini ni kama vile kuna struggles ulikuwa unapitia. Maybe unaweza ukashare leo hapa, kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea during that time?
Unajua mimi once kwanza nilikuwa sio mtu wa social media sana. Lakini pia kwenye mimi ukiniona na stress na captions na nini, it's always family problems.
Family issues.
Family issues. Me I'm like baba, mama, familia yangu. I'm taking care of my sisters, taking care of my mom, my grandma, like it's like everybody is looking at me.
Yeah.
Yani kama kila mtu ananiangalia mimi, wananitegemea mimi. So yani sijui nikwambiaje, mi kuna muda napitia mambo magumu sana, lakini I have to be strong, not for me, for other people, for my family.
Wanaokuangalia na nini?
Yeah, yani kuna watu ambao unajua kabisa kwamba yani hapa nisipokuwa hivyo, yeah.
Ukimess wewe tu.
So kuna muda huwa napitia mambo mengi. Sema mimi LilOmmy ni mtu ambaye mi nikiwa napitia mambo magumu huwezi kujua, nikiwa napitia mambo, yani mimi nikiwa na hela huwezi kujua, nikiwa sina hela huwezi kujua. I'm always the same.
Oh yeah. Oh yeah. Hizi vibes hazibadiliki hizi. Lakini kuna time kuna vibes zinabadilika, tutakuja huko, matrip yanakuwa mengi, masafari manini, tutakuja hapo.
Oho. Yani ndo nachosema ni kwamba kama hivyo labda people wana assume tu kwamba maybe huyu sasa hivi au maybe my captions na nini. Lakini mimi sio mtu wa kuonyesha sana matatizo yangu.
Oh yeah.
And most of time huwaga naonyesha furaha yangu.
So familia yako una take care wewe mwenyewe. At some point familia yako unaisaidia and stuff.
Yeah, all of them. Me, I have like 4 sisters and 1 brother. I have my 2 sisters where wanasoma na wanasoma shule ambazo ndugu wangu anasoma, mimi shule namlipia 4 million
Wanakuangalia. Oh yeah.
kwa mwaka.
Hiyo ni kwa mwaka.
Yeah. So ndugu wangu mwingine anasoma chuo namlipia ada sijui milioni ngapi. Yani like, you know, I have to pay school fees, I have to pay rent, I have to feed, naishi nyumbani kwangu tuko watu kama 7.
Ambao mnaishi pamoja.
Ambaye mimi ndo baba na mama wa hiyo familia ya 7 people. So at some point yani I'm going through mambo mengi, lakini tu na yeah, kuna muda mimi I'm just taking yani off kabisa, yani like I just shut down.
Ndio maana sometimes huwa naangalia naona like kama there's something una shut down everything.
Alafu sasa unajua mimi ni mtu ambaye watu wengi wanakuja kwangu wakiwa na matatizo, but me I have nobody to go. Yani mimi sina mtu naweza nikatoka pale nikasema maybe hata so, it's not about money, it's not about nini, lakini kuna ile kunisikiliza.
Yeah, mtu wa kukusikiliza tu, mtu wa kuongea naye tu, mtu wa kushare tu kitu ambacho unapita.
Yani I just wanna tell you how I feel. Yani mimi nataka nikwambie ninavyojisikia, ni kwamba nataka tu nikae na wewe nikwambie kama ambavyo me I have friends nimesoma nao hadi shule mpaka kesho. Tumemaliza chuo, nimemaliza chuo 2019, lakini atanipigia simu, Dana, uko wapi?
Yeah. Yeah.
Nataka kuongea na wewe. Yani I have those people.
And there's something wanaamini wakiongea na wewe wana feel good kabisa.
Yeah.
You don't have that person.
Yani sasa for mimi I don't have that person.
Yeah.
Lakini there's a lot of people ambao they are coming to me when They are not even coming to me kwamba ile nini sina hela naomba no. They just want to talk to me.
Yeah, sometimes ushauri na nini and stuff.
Yeah.
Naona pia kuna mtoto mdogo unakuwaga naye na watu wanapigia mstari yule ni mtoto wako.
Yeah. Wanajua ni mtoto wa, yeah, watu wengi sana wananiambia naficha mtoto.
Yes. Wanaficha mtoto.
Yule ni mtoto wa mdogo wangu anayenifuata. Kwetu sisi tuko wanne.
Oh.
Mi wa kwanza, wa pili mdogo wangu mvulana, watatu wanne wadogo zangu wawili wasichana.
Yeah.
So mdogo wangu anayenifuata mimi, yule ndo mwanae.
Okay.
Alienda huko akacheza akamtia mwanamke mimba, yule mwanamke akajifungua ndo yule mtoto. So mi yule mtoto nakumbuka nilienda nyumbani kwetu Babati, huwa naenda sometime kwenda kuangalia wazazi wangu. So nilienda nikakuta kile kitoto ndo kina siku 40 kinatoka nje. Mi nina huruma wewe. Nina huruma sana. Yaani nikiangalia tu kile kitoto, yaani roho ya imani ikaniingia, afu mazingira, sijui nimekwambia kwetu sisi ni maskini, bado yani hatuna maisha mazuri.
Ili kuchukua.
So nikakiangalia nikaona hichi kitoto na haya mazingira, basi nikakichukua nikamwambia mchukue na mama yake ambao nakaa nao nyumbani kwangu.
Oh yeah. Ah, wote.
Yes. Yeah. Siwezi kumchukua.
Na yule mdogo wako pia.
Yeah. Kwa hiyo mimi nakaa mimi, mdogo wangu, mke wake na wadogo zangu hao watatu.
Ako umewakutanisha. Oh yeah. Eh. Umewapigia draft kabisa pale.
Yeah, nakaa nao. Na kile kitoto sasa nimeanza kukilea kina siku 40, mwezi mmoja.
Ya kizazi.
Sasa hivi kina mwaka na miezi 3 sijui.
Oh yeah.
Kinatembea kabisa. So nimekichukua tangu dogo, alafu kilikuwa unajua kitoto kikiwa kidogo.
Nice one.
So sometimes usiku kinalia, mama yake anakichukua na kibembeleza. Mimi nakapenda kale katoto kuliko kitu chochote. So hata nikikachukua, yeah, nakaposti.
Naona hata unavyokuwa ukimpost na nini eh.
So watu ile nikikachukua usiku saa 7 usiku niko na kitoto kichanga, wanajua ni mtoto wangu, yeah.
Mtoto wako yule.
Lakini mtoto wangu anaitwa Nilham.
Wow. Anaitwa nani yule? Nilham.
Yeah.
Eh, bana ya hatari. Hilo jina ulitoa wewe hilo?
No, ni wazazi wa Kenya.
Jina fulani vizuri sana.
Yeah.
So nirudi pale kwenye bata pia. Comment kwako waga hazikauki, especially watu wanakuja na mitazamo yao. Oh, anadanga, anasafiri sana, anaenda na kula bata sijui madubai mawapi, this time umeingia visiwani na nini. Na umesema wewe ni mtu ambaye unakuwa very emotional sometimes, lakini kuna vitu ambavyo vikitokea vinaweza vikakufanya mpaka hata unalia. Na of course kwa mtoto wa kike umri mdogo bado unapitia mambo mengi, wanataka kuishi maisha yako mwenyewe ufurahie yetu, watu wanakuja on your page wanaongea vile ambavyo wewe vingine hata hujui vinatokea wapi. Hizi na zenyewe huwa hazikusumbui?
Nikwambie kitu kimoja, mi nimegundua binadamu ni watu wana roho mbaya sana. Hawataki kukuona wewe una furaha siku zote. Binadamu ni watu ambao ukiwa na furaha ndo hapo hapo wenyewe inawakera.
Inawakera. Yeah. Wanataka kuona unapitia struggles tu.
Lakini yeah, wanataka kuona kila siku unalia, unawaambia jamani leo sina hela ya kula, leo sijala, leo sijafanyaje. Lakini
No one knows my struggle.
watu hawajui, watu ni vile ndo maana nimesemaje, kama mimi binafsi, mimi nimeamua kuposti furaha yangu tu.
Yeah.
Sijai kuposti, mimi nikiamua kuposti matatizo yangu, mimi kuna siku naamka sina hata shilingi 100.
Shida zako eh. Tasema ndo huyu kweli?
Yes. Lakini sasa mtu unaamua bora tu uposti furaha zangu. So swala la mi kula bata ni okay. Me have been always in a relationship. Mimi sijai kukutwa niko single, yani niko tu single, no. Mimi huwaga niko kwenye relationship, alafu mimi ni mtu fulani hivi ambaye huwaga sija give up in love.
Yeah.
Me when I love, I love too hard.
You love too hard, yeah.
So too hard. So sijai ku give up kwenye swala zima la mapenzi. Nikiwa na wewe tukidate, nikiona it's not working, siwezi kusema bana mimi ni mimi bana basi, no. I'll find somebody else and then so I replace.
Una replace. Kwa mara nyingi ndio una replace wana.
It depends.
Kwa sababu you said you love too hard. Na unaelewa mtu ambaye ana love too hard akifika point akisha give up, then that's it.
Yeah. Me. That's me. Me if I give up on you.
Yeah.
Tena bora hata niwe hata na kujibu. Kwa sababu inafikaga muda tu mimi I'm just giving you a silent treatment. Sikujibu, sikuambii chochote, nakaaga kimya tu.
Ambayo ndio hiyo ndo mbaya kabisa hiyo. That's it.
That's it.
So hizi relationship ndo huwa zinasababisha hizo trip.
So yeah, mimi actually mbona bata nimeanza kula mbona last year. Ndo nimeanza kwenda sijui Dubai, sijui South Africa, sijui wapi.
Lakini sasa umeona kilivyochafuka huko.
Yeah, lakini yeah, kwamba wewe sijui mdangaji, watu hapo wanahisi vile mimi naenda sijui wapi.
Everybody is on you. All eyes on you.
Mimi nikogo ni vile tu mtu wangu sijaamua kumweka kwenye
Na hilo pia lilikuwa ni swali, kama kweli uko kwenye relationship then mtu wako hujawahi kumtangaza, unamuongelea tu lakini kivuli tu, yani mbuzi kwenye gunia. Kama kweli yupo mbona? Yeah.
sio mtu wa social media.
Oh yeah.
Boyfriend wangu mimi hana baby mama, hana mke, Hajawahi hata kuoa, ana miaka 31.
Oh yeah.
Mimi sasa hivi na miaka 25. Kwa hiyo ni Yeah, and he's hata ukimuona ni mvulana, so mtu mzima wa kusema niogope kumpost, lakini sio mtu wa mitandao, sio mtu wa social media.
Sasa hivi kagap kadogo.
Kwa mimi tu yeye, kuna kipindi tu hapa alipostiwa na Mange, we ilikuwa issue. Yani alikuwa like he's not okay kwa sababu hizo sio vitu vyake, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa kupenda drama nini, Sio, yani sio vitu vyake.
Sio makiki nini. Oh yeah.
Yani hata kuna baadhi tu ya vitu mimi nikiposti akiniona zile comment zangu, umeona mshenzi kakukomentia hivi, naambia achana naye, usome comment zangu, usome comment zozote, achana nazo.
Yeah.
Yeah, so sio mtu wa mitandao, ni mtu tu ambaye hapendi mambo hayo.
Just like that. Oh yeah. Oh yeah. 'Cause nimekuuliza hiyo kwa sababu pia ni kama vile kuna siku ulichoka. Yaani watu wanavyokuja kucomment kwako, wanavyoongea, ni kama kuna siku ukasema like, oi, na mimi ngoja niwaangushie. Though uliwachana, labda wengine wanaweza wasielewe, ukasema stop talking ish about people you don't know personally. Na hii ilikuwa ni actually hiyo hiyo last year. Ukawa ni kama vile umeandika caption ya kwamba yani watu wasikuongelee kama hawakujui kiivyo kiundani.
Yeah, I went to Dubai, wakasema nimepelekwa sijui na baba mtu mzima danga wakati I was with my boyfriend.
Yeah.
Hicho kitu kilinikera, yani kwamba unajua kuna ile kuna mimi unajua mimi najua kwamba reputation ya mtu, it just take a second to ruin it. You can just build your name for too long, lakini it's gonna take a second to ruin it.
Yeah. Itachukua muda mrefu sana. Yeah.
So mi sitaki kujali sana maneno ya watu, lakini at some point na uwaga namuomba Mungu sana, najitahidi niwe kioo cha jamii ambacho basi at least jamani isiwe too much.
Yeah.
So mi naamini kuna watu wananiangalia wadogo ambao they wish kwamba siku moja, so wale wanavyoona labda mtu umepelekwa na mwanaume like mtu mzima yuko labda danga, na wenyewe at some point mtu mzima akienda kumfuata hata akiwa bado yuko shule atataka kwamba ataona mbona Nana mazuri.
Yeah. Mbona yule maisha yake yako hivi na nini?
So at some point hivyo vitu vinamuumiza, kama especially sio vya kweli, unaona ah, sasa mimi jamani, mwingine mtu anasema kabisa mwanaume alompeleka huyu mimi namjua huyo baba.
Ah.
I swear kuna hizo comments.
Oh yeah.
Huyu yuko na kibabu nimemuona hapa sio wapi, lakini ukiangalia it's not true. Sio kweli. So nikasema jamani, msiwe mnapenda kuongelea watu. Ama watu waga wanani attack sana kwenye hilo swala la wakiniona I'm happy nimepelekwa sijui nimeenda huko nchi za nje nini, na ni swala la mimi kuswali. Watu wanani attack sana, hapo hicho kitu kinanikera sana. Nikitoka mimi ni Muislamu, nikienda msikitini nimevaa hijab, siruhusiwi kuposti hijab.
Yeah.
Nikiposti hijab, kwa nini nimeposti hijab? Mimi ni yani unajua ni mtenda dhambi duniani nzima, siruhusiwi kwenda msikitini kuswali. Why? You don't know me. Wewe unaniona tu mitandaoni, hujui mimi huku nje ya box naishi vipi.
Yeah.
Hujui kama nashinda na hijab masaa yote.
Yeah.
Unajuaje mimi natoka tu napiga picha za uchi na post Insta, lakini huku nyumbani kwangu siwezi kukaa hivyo. You don't know that. So at some point ifike hatua watu waache kujaji watu wasiowajua.
Yeah. Na watumie mitandao positively.
Most of people wanaongea, yes. Yani kwa nini wewe mtu umjui, hujui hata ameamka vipi, hujui amefanyaje asubuhi unaamka. Sasa mimi kuna hadi watu leo mpaka kesho, juzi nimeposti wakasema nimeposti sijui nini, akaniambia, wakaposti akacomment pale haya, aha, natanianaga na Dolvani kwenye comments. Dolvani aliposti amenunua voucher ya laki, kanunua bando, akacomplain, nikamtania pale kwamba like wewe unajifanyaga tajiri una complain voucher ya laki kivipi?
Oh yeah.
Unajifanya una hela sio na nini. Kuna mtu akaja komentia, kwa wewe kuwa na hicho kiharia ndo unajiona una hela. Alafu mwingine akacomment kwa chini, unajua akasemaje? Haria yenyewe pia sio yake.
Ala.
I swear.
Wanaendeleza waraka pale, mkeka.
Haria yenyewe pia sio yake. It's like okay. Kumbe kuna watu kabisa yani they are serious, wanachukulia mitandao yani very serious.
Na wameshapigia mstari yani kwenye maisha yako na nini.
Yeah. Lakini hawajui.
Oh yeah.
You don't know.
Oh yeah.
Yani sema tu ndo kama nilivyosema. Binadamu wana roho mbaya sana na wanawake hatupendani.
Oh yeah.
Wanawake hatupendani.
Mostly wa ni wanawake, right?
Mostly huwa ni wanawake. Ni wanawake hatupendani kabisa.
Damn.
Mimi yule Othman waga ananiambia nikipost tu picha anaingia ananiambia, "Oe mwanangu, ila nakwambia wanawake hampendani sana." Au yeye tu kuna wanawake wanakaaga nao.
Labda wasichana wanamfollow nini, wanajua wanamuongelea ile shit, lakini ni mshikaji wangu sana. Yaani ukiniongelea shit lazima aje kuniambia.
Lazima aje akuchane. Yeah.
So ananiambia unajua kuna hichi na hichi na hichi. Wanawake nimegundua hampendani sana. Yaani wanawake ni hatupendani kabisa. Sijui inakuwaga issue ni nini?
I don't know. Maybe fear is stronger than love. Hii ni quote ambayo mimi nilipata kwa Pac na kwangu mimi siku zote inaishi. Unajua fear is stronger than love, mtu anaona ana wasiwasi, ni ana uoga kwamba nikikupenda, nikikusupport wewe ukifanikiwa mimi utaniacha. Kwa hiyo ili usiniache, ni bora wote tuwe level sawa, mi usinizidi, au mi ni bora nikuharibie wewe afu mi nikuzidi. Kwa hiyo ndio maana mtu anaona bana huyu naye kama vipi nimwekee nuksi tu.
Lakini ndio hivyo, yaani wanawake ndio tuko hivyo. Mtu akiona mtu amefanikiwa anamuona kama threat. Mtu anafanikiwa unamchukulia kama huyu ni threat huyu.
Yeah, threat. Yeah.
No, haitakiwi kuwa hivyo. Yaani mtu ukishaona mtu anafanikiwa bora ukae naye karibu ujue kitu gani kinamfanya afanikiwe na wewe ufanikiwe, kuliko kumwekea chuki au kumchukia bila sababu.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Na I think hiyo pia inategemea na mazingira watu walivyokulia na watu walivyotokea na ndoto za watu. Unajua pia ukiwa una binafsi ninavyoamini, ukiwa na malengo madogo utamind ukiona watu wanafanikiwa. Ukiwa na malengo makubwa hautamind kuona watu wanafanikiwa, kwa sababu unaona yani wewe utafanikiwa kwa level yako, lakini mimi naona nitafika pale.
That's true.
So kuna wengine wameshakata tamaa na unaona wewe unawaacha. Ndio maana mtu anakuwekea nuksi.
Mi lakini kila siku huwaga nawaambia, mimi kila siku nawaambia wasichana ama wanawake ama watu ambao kuna wengine hata wamenizidi si umri or something, nawaambia kitu kimoja.
Aim high, dream big.
Issue ya mimi kufanikiwa kama nyinyi mnaona mimi nafanikiwa, kwa sababu mimi naona bado nina safari ndefu. Of course nilipotoka na nilipofika sio padogo, lakini na malengo.
Yeah.
Yaani mimi nina malengo yangu ambayo nayafanyia kazi. Nimeweka kabisa hapa kwamba jamani, huu ni mwaka gani? 2022.
2022.
Nataka mimi niwe na nyumba by 2022, mimi niwe na nyumba. Tena nyumba kubwa sio.
Yeah.
Lazima, kwa hiyo mimi sasa hivi I'm working on my house, man.
Oh yeah.
Kwa sababu I want it. Ni malengo ambayo nilikuwa nayo.
Na umekuwa unaifanyia kazi muda mrefu since then.
Yes. Since then kila ninachopata, mimi nimenunua kiwanja 2020, 2020.
Kwa kila unachopata unapeleka pale.
Leo ni 2022.
Mbweni.
No, hicho kiwanja cha Mbweni ni kingine.
Yeah. Oh yeah.
Kingine ninachosema sehemu nyingine ambapo bado huko najenga, like nimenunua kiwanja 2020. Nimeanza kujenga 2021. Hii ni 2022.
Last year. Yeah.
Na yani goal yangu mimi nimalize 2022. Lakini Mungu, sisi tunapanga na Mungu pia anapanga.
Na Mungu naye anapanga. Yeah.
Mungu asipopanga ina maana mpaka itaenda 2023.
Yeah, lakini mwisho wa siku utaangukia pale pale kwenye ndoto yako.
Mwisho wa siku it's my dream. Mimi nataka kufanya hichi. Na nawaambia siku zote, sio kwamba wanawake hampati hela, mnapata, sio
Ni priorities.
ni priorities.
Yeah, it's all about priorities.
Priority yako ni nini?
Unataka yeah.
Wewe unataka nini? It's not about aka. Basi mimi nikamwambia siku moja, don't, msiwe judgmental, unajua? Tusikujudge basi unatoa wapi hela, ama issue sio umetoa wapi hela, ama issue sio umeipataje hela. Issue ile hela unayoipata unaifanyia nini?
Umefanikiwa vipi? Unaifanyia nini? Yeah. Very true.
Hiyo ndio issue.
Very true.
Hela unayoipata wewe unaifanyia nini?
Very true.
Mimi hela nayoipata najua nachokitaka. Kwa hiyo hela yote ninayopata inayoingia naipeleka kule ninapopataka.
Yeah.
Ndio hicho. Mimi leo nataka nyumba, wewe unataka iPhone ama wewe unataka gari. Ni tunatofautiana.
Goals ni mbili tofauti. Yeah.
Mbili tofauti.
You flexing, I'm living.
Yes, na mimi siku nikija kuwa unanikuta kwamba like boom, I have a house, nashangaa kwamba lakini no, wewe ulipata hela yako ukaipeleka huku mboshi.
You flexing, I'm living.
Yes.
Yeah.
So yani sijui nisemaje, yani binadamu sijui wakoje.
I think kwenye malengo ndo watu wanakupishana.
Au mimi nimepata endorsement ngapi? Nimefanya kazi sijui na kampuni ya nini ile ya ile inaitwaje? I don't know. Kuna kampuni nilifanya nayo kazi almost 3.
Kuna ya nywele pia I think naona unafanya nayo kazi.
Kuna kampuni nilifanya nayo kazi ya mafuta. Hiyo nilifanya nayo kazi wale 3 months trial, nikafanya kazi 6 months ya mkataba.
Waka extend contract.
Waka extend contract, like hiyo ni almost a year.
Yeah.
That's money tunaongelea.
Yeah.
Kuna kampuni nimefanya nayo kazi ya hiyo ndo nimeisahau jina, sijui inaitwaje. Like tulifanya 1 month trial, wakanipa mkataba wa 3 months, waka extend. That's money.
Yeah.
Kuna kampuni nimepata ya nywele sasa hivi, nimefanya nao mkataba sijui 1 month trial, wakanipa 3 months, sasa hivi wamenipa 6 months.
Yeah.
That's money naingiza.
Wow.
Lakini utakushtuka mtu atakuja ata question kwanza pale. Kwa hiyo hela unatoa wapi?
Hivi uko serious?
Na matangazo na post and they act like they don't.
Na post, yes, haya.
Alafu yeah.
Niko kwenye pazia. Pazia tuna shuti kila mwezi. It's either two times a month or one time a month. That's money, my dear.
Kwenye kila scene.
Kwenye kila scene, kwenye kila season. Ni hela. Yaani ukiona tu nimeingia niko hivi na shoot, that's money.
Oh yeah.
Unavyoniona niko bado kwenye TV pale, that's money.
Oh yeah.
Lakini mtu anakuja kuuliza hela unatoa wapi? Mimi I have my shop pale. Siwezi kusema yani kwamba sometimes unajua biashara kuna muda inakuwa ni nzuri mpaka unajiuliza yeye Mungu, kuna season biashara inazubaa.
Yeah, kuna season. Yeah. Yeah.
Lakini season ambazo ni zinakuwa let's say ni nzuri, I'm making a good money.
Oh yeah.
Lakini bado mtu atakuja kukuuliza, wewe mbona unafanya kitu fulani? Umetoa wapi? Sasa jamani, nawauliza, jamani, hivi ni kweli hamuoni ninachokifanya ama ni mnakuwa tu mnaamua?
Unakula sana bata.
Mimi niliwaambia,
Watu wana majibu yao kwenye maisha yako already.
yes, I have my before Aria, I had another car. Sasa hivi situmii kwa sababu nimenunua Aria, nimeipeleka inafanya kazi Uber. I bought another car, nimeipeleka inafanya kazi Uber. That's money every week.
Oh yeah.
Lakini mtu atakuja atakuuliza, wewe hela unatoa wapi? Unajua kuna maswali mengine unajiuliza, sasa wewe unataka nikujibu nini?
Inakufrustrate, yeah?
Yes, kwamba like you really don't know. Au mtu anaweza nikaweka Q&A Instagram, mtu akaniambia what do you do for a living? And I'm like, wow, really?
Wakati it's all, yani it's an open, imeonekana hapo.
Really? It's all there. It's all there.
Yeah.
Every week I'm posting hair kutoka kwenye kampuni nafanyia kazi. Every week unaniona kwenye pazia.
Yeah.
Every week unaniona na post mikanda yangu dukani kwangu, maskini ya Mungu, nauza slimming tea zangu pale, na post nguo, viatu kila siku.
Yeah.
Bado unakuja kuniuliza natoa wapi hela. Why?
So I think labda pia kuna knowledge ya matumizi sahihi ya pesa watu wengi pia hawana, labda ni tatizo hapo, lakini pia nyingine nadhani ni malengo yanapishana, goals zinapishana. Unachokiwaza wewe unakuta mwingine hakiwazi sasa hivi. Lakini pia kuna maisha ya mtandao na maisha ya uhalisia. Hivi vitu viwili vinawachanganya sana, especially vijana. Kuna mtu anataka bado aishi kwenye mtandao akisahau kwamba kuna maisha ya uhalisia. Kuna mtu anataka aje please watu na kuonyesha hawa watu kwamba yuko sawa, lakini hii ni on the huku kwa picha ya nje.
Kweli.
Ndani inside huyu mtu hayuko poa, hayuko sawa. Na nadhani hii inawatafuna vijana wengi sana.
Sana.
Yeah.
Ukichukulia mitandao serious. Ukichukulia, mimi huwaga napenda kujiongelea mimi always. There was a time mimi kama nilivyosema, mimi if I want something, I'm just gonna work on, yani I'm gonna work on it.
You go for it.
Nataka kitu fulani, I will work on it. Yani chochote nitachofanya, najua kabisa kama mimi nataka kitu fulani. Lakini kuna kipindi nilikuwa na hela, nilikuwa na kama milioni sijui mia na ngapi, account yangu it's full, yani like I'm loaded.
Loaded.
Yani nikisema ninunue wigi hata la milioni 10 naweza kununua. Lakini nilikuwa na wigi langu moja tu, short bob. Nilisema Snapchat kila siku watu wananikomentia, badilisha wigi wewe, badilisha wigi. Lakini nikijiangalia kwenye account na hela, yani na hela. Yani naweza nikanunua yani wigi yoyote ninayotaka yani.
Loaded.
Kwa nini wewe unipush mimi ninunue nywele wakati mimi I'm not ready? Sitaki, sina budget ya kununua nywele. Yes, I have money.
Unaishi maisha yako halisia,
Yes, I have money. Lakini hii hela sio ya kununua wigi.
sio kwa lengo hilo.
Hii hela ni ya kitu kingine. Kwa nini wewe unanipush mimi nikanunue wigi, nikanunue wigi?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaja kugundua so many people, sisi imeingilia katikati.
Mitandao ime affect vijana wengi sana, watu wengi sana.
Watu wanapata hela. Mimi nimesema watu wanaweza kusema sawa unadanga.
Yeah. Priorities.
Priorities.
Yeah.
Nimesema mimi you unaweza ukawa like it's not like let's say umeamua tu kujitolea huko una date na mume wa mtu na akawa anakuspoil anakupa hela vizuri tu sana. Wewe uliamua, yale ni maisha yako. At some point sisi hatuwezi kuja kukuzuia.
You made your own choices.
You made your own choice.
Yeah.
Lakini unapewa hela, all you think ni kumkomesha shoga yako. Kidimbwi watanikoma this week. Umesha book table, kubook table ni 500,000. Hapo ulipo hata hujui kwamba sponsor akifa tutaishi vipi. Hujui hata labda let's say kuna watu wengine wanatumia hela zao tu hizo hizo za biashara. Mtu anafanya biashara lakini ana work so hard ili tu aende kidimbwi pale akapop champagne, snap watu waone.
Mtaji wote mtaji kuflex.
Au ana work so hard ili tu anaingiza hela pale akanunue iPhone 13 imetoka watu wamuone kwamba na yeye ana hela, yuko kwenye chat.
Yuko kwenye, yeah. Anaenda na muda.
Yani au you're working so hard, unatoka hapo unaenda kununua, yani wewe unaingiza hela milioni 1 leo ambayo hujui hata kama huna uhakika wa kuiingiza tena next time, lakini ile milioni unayopata unaenda kununua wigi la 800,000,
Unabakia na jiwe mbili.
unabakiwa na 200,000, utaifanyia nini?
Jiwe mbili zote unazichoma.
Ukiweka ile 800,000, 200,000 hiyo ukaitumia, unapungukiwa na kitu gani? Lakini you have to impress watu huko mtandaoni, inabidi waone kwamba na wewe sijui umefanyaje.
Yeah.
Sasa ni maisha gani?
Kuna maisha baada ya mitandao.
Kuna maisha baada ya mitandao, kila siku naambia.
Yeah. Yeah.
Lakini leo mimi nimepostiwa na nimejenga gorofa, unaanza kuambiana kajengewa na bwana wake.
Na wanamjua.
Kadanga. Kuna wanawake wangapi wanapa dawa na danga? Wana magorofa yako wapi? Wewe nionyeshe. Wengi. Kwamba haya basi let's say ni danga. Nyinyi mdangi? Wewe udangi? What are you doing with your
Exactly, ndio nakuja kwenye priorities.
Yes.
Yeah.
Set goals.
Priority, yeah.
Weka mipango yako. Mimi jamani nataka hichi kitu fulani. Lazima tutafanikiwa. Mimi nikwambia ukiweka malengo LilOmmy na kitu unachokitaka, hakuna kitu kitaingia, yani hata ufeli vipi.
Yeah.
Mimi naweza kusema ni kuna msemo unasemaga unaamka mara, unaanguka mara ya kwanza, amka. Unaanguka mara ya pili. Mimi ni mfano ambao ni mfano nimeshaanguka sana.
Oh yeah. Ushaanguka sana. So many times.
I say kama kuna mtu, kuna mwanamke wale wanaambianaga strong woman huko za mitandaoni, kuna watu we are going through a lot in life.
Oh.
Tunaanguka sana lakini hatukati tamaa.
Oh yeah. Na wala haushei wala nini.
Wala sishei. Mimi huwezi kutukuta mimi naliaga. Oe.
Mwenyewe tu.
Mimi juzi nimeibiwa dukani kwangu nimelia.
Oh really?
Nililia. Usiku kucha nilihisi mpaka pressure inapanda.
Walivunja?
Hawakuvunja, walimpora mdogo wangu kibegi kilikuwa kina milioni 7. Sasa kuna mtu eti akaniambia, wewe unatuona si wajinga wewe, milioni 7 ni hela gani? Eti unatuona si wajinga? Milioni 7 eti kwa pesa. Nikamwambia wewe, mimi hapa nilipo nina mpango wa kufungua like inaitwa money agent ile, niweke CRDB milioni, mtu anakuja kutoa milioni 10, milioni 50. Kuna nimeibiwa milioni 7 unasema eti hiyo na watania, una akili timamu wewe? Unajielewa? Nililia, niliandika tu nikasema jamani, wezi ni watu ambao sio, niliandika lakini sikuposti sasa hivi chochote hata siku. Na kesho asubuhi niliamka nikaendelea na mambo yangu kama kawaida, nilienda siku shoot kama hakijatokea kitu.
Kama hakijatokea kitu. Yeah.
Lakini nililia, yani nililia mpaka nikasema sasa, ndo nikajiuliza sasa mimi nalia nini? Walimpora mdogo wangu wa kiume afu walimpiga.
Eh bana.
Yeah, mimi natumia iPhone 13. Kabla hapo nilikuwa natumia iPhone 12.
Yeah.
Mimi ni yule mtu naaminigi wadogo zangu mimi kwetu ni maskini. Kwa hiyo tusije kuishi maisha yale ya kununua iPhone nini. So sasa hivi the treatment ile I'm trying to give to my sister who I miss.
Hujawahi kupata that treatment ambao wewe ulimiss, ambao wewe ulimiss, hutaki wao waimiss.
So nimenunua simu mpya.
Yeah.
Actually nimenunuliwa. Sina hata nguvu za kwenda kununua iPhone mpya. Boyfriend wangu aliniletea zawadi ya iPhone mpya. So ile iPhone yangu ya zamani nikampa yule mdogo wangu mvulana.
Yeah.
Ni kwamba usione huko watu wa nje ukasema na simu ukachanganyikiwa, yeye take my waanze kuyazoea.
Ukachanganyikiwa. Yeah. Hayo maisha waanze kuyazoea mapema.
Mdogo wangu yuko chuo yule, najitahidi.
Yeah.
Unajua iPhone ni nini? Ni bei, ni iPhone X, lakini ukiangalia nimenunua shilingi milioni 1,200,000, shilingi milioni 1,300,000, like, you know. Lakini just because it's I want you to know kwamba hii ni iPhone, you can have it at some point in life. You don't have to go there, do this or do that for you to get this. Kwa sababu mimi yes, I'm in a position to, let me give it to you.
There's no shortcut. Yeah. Yeah.
Ili usione kwamba usipate zile temptations. So I'm just like that.
Yeah.
Lakini nikasema, nikaandika jamani, mimi nimeibiwa lakini ni roho imeniuma to the point mpaka mmeona nimeandika hivi. Hiyo ni second time. Nishai kuibiwa mara ya kwanza.
Oh yeah.
Yeah. Mdogo wangu nilikuwa nimemtuma sijui wapi. Unajua wale wezi ambao sijui yani hujui umeibiwaje, unajikuta tu una hela. Nilimtuma, ilikuwa sijui ni Kariakoo, sijui ni wapi, alikuwa na milioni kama 2 tu. Wakamuibia, hadi alinipigia simu analia tu kwamba hana hela. So, lakini sikuwahi kushare.
Na wala kufanywa chochote.
Yaani alishangaa tu ameshuka hivi, nilikuwa sijui nimemtuma kitu gani. Hana hela, ananipigia simu ananiambia dada sina hela. Sijui nimeibiwa wapi, sijui imekuwaje. Yaani sina hela.
Do.
This time nahisi wanamjua. Waga anabeba mdogo wangu kibegi kwa sababu pale dukani hakuna lile nini, so waga hela hatuzilazi pale.
Yeah.
Huwa ananitumia mapema, siku nyingine anaondoka nazo. So this time we were working on rent, ilikuwa tunabidi tulipe rent mwezi wa 6. So ilibidi alipe rent and then there some cash nyingine alikuwa ameweka kwenye benki kama 7 million. Kwa hiyo wale walimfuata, wamekuja kumkabia nyumbani kwetu getini, yani ndo ameshuka.
Walikuwa wanamfuata yani.
Yeah, wamekuja bodaboda imeshuka ruru, wako watatu, wakampiga, wakamnyang'anya hapo nje ya geti, wakaondoka nao.
Yeah. Du.
So ni watu ambao wamemfuata from the shop, wamemsoma, yeah.
Yeah, wamemsoma muda mrefu lakini. Yeah.
So it's not kwamba ni leo tu waje, no, yeah, walikuwa nahisi wanamfuatilia.
Haikuwa coincidence tu imetokea tu, no way. Yeah. Damn. Lakini mara zote hizi umeanguka, here you are na bado unaendelea.
Yeah, sijafunga duka, duka liko pale. TRA wanakuja wananifungia, inabidi ninunue EFD machine.
EFD machine, yeah.
EFD machine ni 600,000. Si, wamechukua hela dukani zote, ndo naanza upya, you see. Lakini sijapata hata ile idea kwamba acha nifunge duka au sasa hapa nafanya, unajua ile kwamba lakini watu hawajui hicho kitu.
Yeah.
Mi siku moja tu TRA walienda dukani kwangu, nikamwambia sasa nyinyi mmetufungia duka, hii ni wiki ya pili, si tumeibiwa wiki iliyoisha. Leo mnatuambia tununue EFD machine sawa, lakini mmefunga duka, hamtaki tuuze. Hiyo hela ya EFD machine mnategemea tunaitoa wapi kama sio hapa hapa dukani? So tunafungua duka hivyo, tunapambana, tunapambana huku na TRA huku, yeah, like people doesn't know that it's not easy.
Life goes on. Damn. It's not easy. It's not easy at all.
Watu hawajui
Struggle is real. Hatari sana.
tu hapo unategemea kwamba like pazia msimu huu hata basi ngoja nisimamishe ujenzi, nichukue zile hela ninunue FD machine, niweke basi hata Tigo Pesa 500,000 ili tu iendelee ku move on, yani kwamba like hatuwezi kuacha.
Kwa kuna mzunguko tayari uwepo ya.
Hey.
I like that. So I think leo tumeongea mambo mengi sana na tumefahamu life yako uliyopitia, kila kitu and stuff like that. By the way, pole sana, sikuwahi kujua hivi vitu vyote. Ulikuwa unatutease tu kidogo, unatugusia tu, lakini leo at least tumeelewa background yako, maisha uliyopitia and stuff like that. Na nadhani hii ndo maana imekufanya uwe hivi ambavyo upo leo, cause moyo wako wa huruma, the way ambavyo unaishi na watu na communicate na watu. Niliwahi kufanya interview by the way na Lulu Michael. Moja kati ya kitu ambacho nilikipenda kwenye interview yetu wakati ule, unajua Lulu alikuwa anapitia wakati mgumu sana. So at that time pia Lulu alipotea kabisa kwenye mtandao, yani alikuwa hataki kuongea chochote, kuandika chochote, yani ilimuumiza sana. So personally ilikuwa inamfrustrate sana. Na situation yake kiukweli haikukaa vizuri. I think watu wote wanaifahamu situation yake. So kwenye interview of course ilibidi nimuulize yeye ile situation aliweza kuihandle vipi na ilikuwaje. Jibu lake ni kitu ambacho hata mimi naishi nacho mpaka leo hii, though I think interview ina kama miaka 4 5 nyuma, lakini bado iko relevant. Aliniambia sometimes inabidi upitie haya mambo ili baadaye ujifunze. So labda hata wewe ilibidi upitie haya ambayo umepitia ili leo hii uje kuwa hivi, uje kuwa bora. So ili niwe the best person tomorrow, the better person tomorrow, she had to go through that. Na akasema yeye ni nani, akataja mpaka watu wengine ambao walikuwa wapo kwenye vitabu vya dini. Of course alikuwa anajaribu pia kusoma kwenye vitabu vya dini. So ile mimi personally ilini inspire. So nadhani mtu yoyote yule ambaye anapitia mambo magumu yanamfanya kuwa a better person tomorrow, of which tunaiona hii leo. So na of course quote nyingine ya Pac ambayo niliwahi kuipata, anasema it seems like every time you come up something happens to bring you back down. It seems like every time you come up something happens to bring you back down, lakini you gotta keep on moving and inabidi tuendelee. Na watu wote waliofanikiwa hawakufanikiwa kwa urahisi, na ndio maana tunasema hakuna shortcut. So nadhani kuna wasichana wengi wanakuangalia, wanakufuatilia kwenye upande wa uigizaji, katika kila kitu ambacho unakifanya. Maybe there's a message ambayo unataka kuongea nao right now. I think unaweza ukawapa your message, kitu chochote kile, ushauri wowote ule kutoka kwako, by the way, na mafans wako pia, mashabiki zako ambao wanakuangalia kwenye pazia.
Mi nataka tu niwaambie maybe, I don't know, wasichana wa umri wangu, hata ambao sio umri wangu, ambao wako kwenye mitandao, kwamba sisi watu ambao tunaonekana kwenye TV ama wanatuita celebrities ama sijui mastaa, tuna maisha mengine tofauti na haya.
Yeah. Yeah.
Yeah, so at some point tutumie mitandao vizuri, yani kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Usikubali watu wakupush kufanya vitu ambavyo hauko tayari kufanya.
Yeah.
Usikate tamaa. Watu wanakata tamaa, wanaona kwa sababu ndio maana kama mimi nilivyosema tangu mwanzo kwamba mimi huwaga na share mazuri tu ninayoyapitia, lakini nyuma ya pazia napitia mambo mengi magumu. Yani Kuna muda yani mtu unatamani hata kukata tamaa. Lakini sasa ndo kama nilivyosema, huwezi kukata tamaa kwa sababu una watu msururu nyuma wanakutegemea wewe.
Yeah.
Ina maana wewe ukikata tamaa, yani ndo basi tena. So watu wasikate tamaa. Yani watu sometimes, let's say ama wasanii ni watu ambao maybe ndo wanapitiaga sana vipindi vigumu, sema tu ni watu tuliamua kuonyesha maisha ambayo hatakupitia. So ukianguka amka.
Yeah. Oh yeah. I like that.
Yani ukianguka amka, endelea na safari.
I like that. Yeah.
Usikate, yani amka, pambana. Kwa sababu mwisho siku maisha yako unayajenga mwenyewe, maisha yako unayaharibu wewe mwenyewe. Utaharibu maisha yako sasa hivi, alafu baadaye utakuja kulaumu watu wengine. Lakini reality uliharibu wewe mwenyewe. So wanasema umri wa kutafuta hela ni hapa katikati, yani kuanzia sijui miaka 19 sijui mpaka sijui 20 na ngapi, sijui thelathini na ngapi, hapa katikati. Huu ndo muda wako. Usisubiri umtumie muda wako vibaya, alafu baadaye uje kulaumu watu wengine.
Hawezi kuja kula matunda.
Huwezi. Na yani fanya vitu vya tengeneza malengo yako, yafanyie kazi.
Yeah.
That's the only way to succeed.
I like that. So powerful.
Yani hiyo, that's the only way ya kufanikiwa.
I like that. No shortcut.
No shortcut. Huwezi kusema tu mimi unaamka asubuhi unataka kwenda kufanyaje wakati hujafanyia kazi.
I like that.
Tengeneza kwanza malengo. Huwezi kufanikiwa kama hujatengeneza maisha yako yote.
Yeah.
Huwezi tu kuamka asubuhi, yani hata uwe na bahati kiasi gani ukakuta mahela yamejaa pale, sasa ukaamka ukaenda kununua nyumba Masaki, ukanunua gari Mercedes.
Out of nowhere.
No, you have to work for it. You want a Mercedes, go work for it because you want something.
Yeah. Yeah.
That's it.
I like that. Guys, nimepiga mastori kibao leo na Nana Dolls. Actually, imekuwa ni one of my best interviews kwa kuifanya. Inaingia kwenye zile list za one of my best calls. Leo tumeongea kila kitu. Hizi ni zile ambazo mimi wanaziita raw, yani ni zile interview ambazo ni mbichi kabisa. Cause tumeongea kila kitu kuhusiana na maisha yake, uigizaji ambao anaufanya right now, upande wake wa video vixen, lakini entrepreneurship, ujasiriamali na kila kitu. I hope na wewe imekuinspire na definitely kuna kitu ambacho umejifunza. Shara kwa kila mtu ambaye ametazama interview hapa Kali ya Kizazi. Subscribe channel hii LilOmmyTV on YouTube. Signing out, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Yo guys, holla at your boy. Cheers.
The Little